Jina naitwa Mwajuma Basi Nasombe, mkurugenzi Manispaa ya Moshi. Kama mnavyoona tupo hapa kusafisha eneo letu la makaburi ya Karanga. Ni eneo ambalo kama mnavyoona huko nyuma yangu, maana huko mbele tumeshaanza kusafisha. Ni eneo ambalo lilikuwa na msitu mkubwa sana, lakini mbaya zaidi lipo katikati ya mji. Tumeshatoa wito kwa watu ambao ndugu zao wamelala hapa waje kusafisha, lakini kama mnavyoona watu wamekuwa sio wepesi wa kuja kusafisha mahala ambapo ndugu zao wamelala. Kwa mimi na watumishi wenzangu tumeamua kuonyesha kwa vitendo, tunapotaka mji wetu wa Moshi uwe safi, basi tusiangalie tu kwenye nyumba ya mtu ambaye anaishi na uchafu ambao anazalisha kwenye nyumba yake. Tuangalie na maeneo yanayotuzunguka, hasa maeneo haya muhimu ambapo wapendwa wetu wamelala kwenye haya maeneo. Ukipita kwenye haya makaburi ya Karanga usiku, unaweza kukuta kuna mambo ya ajabu sana yalikuwa yanaendelea hapa. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha kwa vitendo zana hii ya kufanya usafi na kufanya mji wetu wa Moshi uwe safi. Sisi tumeanza kusafisha kwenye maeneo yetu ya makaburi. Na nitumie fursa hii kutoa rai kwa watu wote ambao ndugu zao wamezikwa hapa. Wafikirie kwamba hawa ni ndugu zao waliishi nao kwa wema, basi wapendeze angalau mara moja moja kutembelea kwenye haya makaburi na kufanya usafi. Usafi huu sio Karanga peke yake. Sisi tumeamua kuonyesha mfano kwenye makaburi haya ya Karanga, lakini makaburi yoyote ambayo yako pembezoni, ambayo yako kwenye maeneo yetu, tunaomba yawe masafi. Na sasa hivi tunakoenda tutahimizana kwa namna nyingine, kwa sababu kama unamuona kabisa huyu ni familia fulani na familia iko huko, tutakwenda kumkumbusha kwamba bwana, wewe ndugu yako amelala pale, tunaomba ukasafishe. Tunatamani mji wetu uwe safi. Tunaomba sana. Tumepita kwenye changamoto hizi wiki mbili, tulipata changamoto ya magari yetu. Kuna baadhi ya magari makubwa ambayo ndio tunayategemea yalipata shida, lakini kwa sasa tumejipanga na tunaomba wananchi mmoja mmoja wasitoe takataka ovyo nje. Kila mtu aweze kuzicontrol takataka zake mpaka pale gari linapopita, basi aweze kuzipakia kwenye gari ziweze kupelekwa katika mahala ambapo zinatakiwa kupelekwa. Tunakwenda kutangaza zabuni, kwa maana tunakwenda kubinafsisha swala zima la uzoaji taka kwenye maeneo yetu haya usoni, na sisi tutabakia kwenye maeneo ya pembezoni. Kwa kufanya hivyo, tuna hakika mji wetu utakuwa safi na salama. Lakini namba mbili, kwa kipindi hiki tunapoelekea kutangaza zabuni, kwa sababu zabuni itaanza tarehe 1 mwezi wa 7, kwa maana wakala ataanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kipindi hiki cha kumalizia mwezi Mei na mwezi Juni, sisi kama manispaa tumejipanga kuhakikisha gari zetu zinafanywa service mara kwa mara ili zisipate hitilafu za kuweza kuathiri mazingira yetu.
Rashidi A. Rashidi, mwalimu ambaye ni afisa elimu kata ya Bondeni Moshi Manispaa. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru sana mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Moshi, dada yetu Mwajuma Nasombe, kwa kuhimiza watumishi wa umma na wadau wengine waje kufanya usafi katika eneo hili. Nyinyi wenyewe ni mashahidi eneo hili kusema kweli kwamba kichaka na ambao ni sehemu ambayo wahalifu wanaweza kutumia kufanya uhalifu wao. Lakini leo tumekuja hapa kama watumishi ambao ni wazalendo kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha mazingira yanakuwa yanaboreshwa kwa vitendo. Na sisi kama watumishi wa Manispaa ya Moshi tumefanya na tutaendelea kufanya.
Kwa jina anaitwa Shafira Ramadhani Kondo. Sehemu kama hii kwanza wamezikwa watu mbalimbali wakiwemo wapiganaji wa majeshi mbalimbali mpaka wapiganaji wa vita vya pili, lakini wamezikwa viongozi wa kidini. Kwa hiyo kingine ni kwamba sehemu hii inapoachwa inakuwa msitu, kunaweza kukazalisha uhalifu wa aina mbalimbali. Imagine utakuta kwenye makaburi kama ambao wamezikwa watu wenye heshima, wanakuta mipira ya kiume imetupwa huko, maana inaonekana wazi kuna wakati fulani inatumika hata watu kufanya kama maeneo haya ni guest kutokana na msitu. Kwa hivyo basi, ningeomba serikali zoezi hili liwe endelevu.
Kwa majina naitwa Godfrey Meena, ni afisa afya wa manispaa ya Moshi. Eneo la makaburi kama ambavyo yalivyo maeneo ya wazi mengine, tumejiwekea mkakati kama manispaa ya Moshi kuhakikisha kwamba yanakuwa safi muda wote, na tunataka tuhakikishe tuna maintain haya maeneo ili yaendelee kuwa safi muda wote, kwa maana ya kwamba kuhakikisha taka zote zinazolewa kwa wakati kwenye maeneo mengine ya wazi ikiwemo makaburi haya, kuhakikisha kwamba makaburi yanakuwa safi. Lakini pia tunaomba wadau wengine jamii wa maeneo mengine nao pia waweze kushiriki kwenye maeneo yao ili kuhakikisha tunaufanya mji wetu wa Moshi kuwa safi.